Country, you good?
I'm good.
Jamani Tagi, we good?
We good.
Hongera bana.
Asante.
Uko sawa sana.
Yeah man, we good.
Wanao siku zote uko nao kwenye kila hatua.
So mimi tu hata hao wenyewe tuko wote, alipo huyu nipo, alipo huyu nipo, alipo huyu
Hamgombani nyinyi?
Yeah.
nipo, alipo huyu nipo, yani kila mtu.
Au sio?
That's the rule number one. Tumeishi maisha magumu. Yani mkituona tulivyo hivi, yani tulikuwa tunaishi sometimes tulikuwa tuna share nguo.
Familia.
Yani nguo moja inabidi avae Lunya, ifuliwe nivae mimi. Lakini ndoto yetu ilikuwaga wakati tunaongeaga mazungumzo yetu ilikuwa kwamba kuna siku tutakuja kuwa wakubwa. Na katika ukubwa wetu kila mtu atakuwa mkubwa, umeelewa? Na rule number one, unatakiwa uhakikishe your cycle everybody is doing good ili usiwe na mzigo wa lawama.
Oh yeah. Oh yeah.
Unajua kuingia mfukoni kutoa hela kila siku ni lawama.
Oh yeah.
Kwa you better secure your wallet with your people so they can help you too when you need help. So tunashukuru Mungu tumefanikiwa.
Oh yeah.
You can see everybody is living good, living like happy life. So we happy always.
Oh yeah.
Yeah.
Hiyo ni exclusive ujue ya kushare nguo.
Yeah. Yeah bro, sisi tuko na share nguo.
Okay, sawa. Hii mara nyingi alikuwa ananunua nani hizo nguo?
Mimi.
Lunya, nani?
Ah, huyu hapa.
Tena Lunya zamani unajua alikuwa
Mimi nilikuwa na nini?
Sasa Lunya anajulikana.
ananiambiaje Lunya? Ngoja nikwambie.
No.
Lunya na Conboi na kina Sabina zamani sasa kwa ananiambia bwana Lunya tena ndo alikuwa na pesa. Mzee wangu hapa nikipata 50,000 najaza kabati.
Ah, Mtumbani.
Nikamwambia kabati gani unajaza kwa 50,000? Na nguo zangu za buku mbili mbili.
Ah, Karume.
Nikamwambia subiri utakuwa mkubwa utapata hela.
Kwa ushanunua sana nguo za buku mbili mbili.
Sana, mara nyingi sana. Yaani kwa sababu mimi napenda kuvaa ni since na pesa. Lakini ndoto yangu ilikuwa sio kuendelea kutokuwa na pesa, umeona? Ndoto zetu sisi ilikuwa ni kubwa, yani hata vitu ambavyo tulikuwa tunafuatilia kipindi hicho, sidhani hata kama watu wanafuatilia sasa hivi baadhi, umeona? Ni watu wachache sana ambao wako exposed, umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda Unyamwezi, yani unajua, afu Unyamwezi kwa upande wangu mimi ulikuwa naona yani ni kitu ambacho yani ni easy. Sababu nilikuwa naweza nikaingia Karume t-shirt kubwa ili nikilivaa liwe inaonekana ndo la Kinyamwezi ni buku mbili. Umeona? Yani t-shirt fulani kimodo ndo hela nyingi, lakini ilikuwa t-shirt kubwa 2000. Na kipindi kile kuvaa ma t-shirt makubwa ilikuwa ni ndo kama fashion, umeona?
Hey baby.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda nanunua Dickies pensi langu la Dickies pale la 7,000.
Alafu naenda kwa fundi.
Alafu naenda kwa fundi na libana. Umeona? Inabanwa kidogo.
Sheria ya Dickies.
Yeah, lazima uibane kwa sababu zinakuwa size kubwa.
48 kiuno.
Yeah, 48. Unaona naibana Dickies pale, lakini Dickies. Unaenda umechukua na nini? Kwa hiyo Unyamwezi si ni kitambo tu, yani unaweza kuona. Mimi nilikuwa huyu hapa anajua. Mimi nilikuwa nikiwa na 50,000 nikienda Karume nikirudi. Yeye mwenyewe alikuwa anashangaa.
Na kwa kipindi hicho 50,000 ulikuwa unatolea wapi? Maana kipindi hicho ndo si cha ukoko hicho au
Sasa ndio hivyo, ndio lazima niokote kwa mzee.
Ndio inalia. Alikuwa na kofia yake moja track fit ya blue. Ile kofia ya track fit alipewa na Ali B. Ha.
Ilikoma kulinga.
Kofia ilijuta kukutana hiki kichwa.
Okay, Country, hii ndio imepelekea leo ufungue duka, hizo moments ambazo pia mmetusimulia hapa, bana haiwezekani, inabidi tufungue duka letu na nini vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Big time, yeah, because mimi actually familia yangu inajua yote hii, nimekuwa nikiwashirikisha na wao wenyewe. Mimi hata jina la Zela kukomesha hawa vijana ndio amenipa, so mimi huyu mtoto wote Zela kukomesha, Zela kukomesha, lakini mwisho wa siku tunapenda kuvaa, tunapenda kuonyesha watu fashion.
Yeah.
Sisi ni vijana ambao tuna represent culture yetu katika namna nyingine tofauti kabisa na wasanii wengine wa rap. Kutangalia sisi tunaangalia mbali zaidi, hata kama usipozingatia, lakini ukiangalia the ambavyo Lunya anafanya muziki wake, Samuel Swag, Conboi, mimi msamiati, na watu wengine, like we are different, like us, we talk about us money, like tunaangalia ndani na nje. Unajua kuna mtu anaweza akawa anaangalia ndani, lakini sisi we are looking forward, like ndani na nje. Kwa hiyo vyote hivi ilikuwa ni ndoto ambazo tunataka tuzitimize na tunamshukuru Mungu tumetimiza. Sasa hivi Lunya anaweza akavaa nguo muda wowote, Samuel Swag, Msamiati, Conboi, so it is what it is bro.
Okay, sawa. Hii ni I Am Swag, sio?
Yeah.
Kwa nini I Am Swag Store?
I am Swag store manake kwanza, I am Swag. Maana I am Swag manake unatakiwa ni mimi. Unajua I am manake ni mimi. Kwa hiyo hata wewe ni I am. I am Ibrahim, I am Roger, I am Lunya. Lakini swag ni kitu ambacho unatakiwa ukiangalia unakipenda kwa namna gani. Mimi ni mtu wa fashion, wote tunapenda kuvaa kupendeza. Kwa kama unapenda kupendeza, jiamini kwanza wewe ni swag. Yaani mwili wako unavyojiweka, hata ukivaa kitu wewe jiamini kwamba wewe ni swag. Lakini pia hiyo I am ina maana ya Ibrahim Ayub Mandingo, ndio jina langu kamili. Yes, ndio maana I am. Ambapo hata record label yangu inaitwa I am Record. Yeah.
That's nice.
Yeah.
Labda pengine mtu kwa nini Country Boy, of course ni jina ambalo pia lishakuwa brand, au sio? Labda mtu angeanza kujiuliza labda kwa nini labda asingeita Country Boy Store.
Kwa sababu hii malengo yake ni makubwa. Actually nadhani Januari inshallah Mungu akibariki, zinakuja merchandise za I am Swag kwa yote ambaye anapenda swag. Kwa sikutaka mtu aweze kuvaa ngome imeandikwa Country Boy.
Anaweza kana kupenda lakini akivaa nguo Country Boy sometimes mwingine anaona waki kama anamshobokea sana au vipi. Lakini kama unajiamini unapenda swag, you are the swag. So I am swag because I love swag. Kwa hiyo zinakuja merchandise, truck, soksi, viatu, kofia, vyote vinakuja.
Country, kuna watu wengine huwa wanaamini kwamba wasanii wanatumiwa na wafanyabiashara, labda anaweka jina lake au anasimama kama yeye ndio mmiliki wa biashara, lakini biashara sio yake. Baadaye unakuja kuona kwamba biashara haikuwa yake.
Yeah.
Kwako iko hivyo au iko tofauti?
Ha, shauri lenu. Yaani unavyoniona hapa kila kitu ni mimi na hii ni ndoto yangu na mimi nimekuwa nikipenda kuvaa. Yani sana. Yes, yani mimi ni kila kitu, mimi ni CEO, mimi ni kila kitu. Hakuna mtu ambaye amenichangia hata 100. Unaelewa? Ila sasa hivi naenda kuchangiwa shilingi 100 100. Yaani kwanza hivi sasa ninavyoongea naenda kuchangiwa 100 100. Kwa hiyo wafadhili ambao naongelea ndo wanaanza kuja kwa ajili ya kununua nguo. Lakini I'm glad, I'm thankful. Nilikuwa nahitaji kufanya kitu changu mwenyewe lakini wadhamini matajiri wanaruhusiwa kuja tufungue stores nyingi. Tunaweza tukanegotiate, lakini hii ni mama ambaye nimeanzisha mwenyewe. Yeah.
Okay. Tunamwona Conboi hapa. Conboi, sogea hapa kwanza.
Manywele.
Conboi kuna siku aliandika anaumwa anatapika damu.
Yeah.
Afu baadaye akaachia ngoma. We ni babake hapa. Watu wakasema kama kiki fulani hivi ameanza, ulimfundisha hivi kijana wako?
Alikuwa anaumwa kweli. Actually it was very serious na kipindi ambacho yeye anaumwa mimi niliumwa ugonjwa huo huo. Lakini mimi sikuwa napika damu kwa sababu ana ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Alikuwa anaumwa mchafuko wa damu, mimi pia niliumwa mchafuko wa damu, nilivimba na jicho, ikanichafua hadi jicho langu. Unaona akaumwa ugonjwa huo, kuna kaoma fulani kalipita hapa katikati.
Okay.
Sasa kwa sababu vidonda vya tumbo na sometimes wanachelewa kula wasanii na nini, ikampelekea kuwa na hali mbaya.
Hasa Conboi.
Nikamwambia Conboi jifukize. Jifukize, tafuta 140. Mdalasini, sijui ni jifukize. Usiende hospitali.
Kwa alijifukiza.
Alijifukiza, he was sick.
Lakini alisema yuko hospitali.
He was sick.
Post yako ilisema uko hospitali.
Yeah, alikuwa hospitali of course. Yeah, alitupigia watu wote.
Kwa hiyo alitoka akaenda kujifukiza.
Yeah. Huyo
Conboi, zungumzia hii situation mwenyewe.
No, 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 no.
Baada ya kuweka taarifa yako Instagram, naamini kuna reaction ulipata DM. Wengi walikuwa wanasema nini?
Dua nyingi nini, si unajua pole sana. That's it.
Sasa mbona Lunya anacheka?
That's my brother, man.
Sasa Lunya unacheka nini? Wewe unacheka nini?
The way anavyojibu yani, dua nyingi, pole sana.
Au ilikuwa ni meme ya Lunya hiyo, eh?
Ah, so hapa kuna mambo mengi lakini nilikuwa naumwa, si unajua ilikuwa crazy.
Bado natakiwa tume miamala.
Lakini alhamdulillah, alhamdulillah, I'm good.
Lakini unaendeleaje? Unaendeleaje sasa hivi?
You see me? Niko fresh.
Niliona comment ya mtu anasema huyu mshikaji huwa anapenda bata sana lakini sidhani kama anakula kwa wakati. Unakula kwa wakati brother?
Mimi namtetea Conboi apendi bata. Conboi ni mvivu wa kwanza kutokupenda starehe.
Kula bata.
Yani bata zake si ile anapata maji fulani.
Unajua mimi nafurahi,
Ndani la.
Indo hiyo.
unajua mimi nafurahi kila mtu anakuwa ananiongelea the way anavyojua, si unajua. Lakini mi nakula fresh. Na nadhani sio mpenzi sana
Kula.
wa vitu ambavyo wanahisi labda vinaweza vikasababisha hayo matatizo, lakini hayo matatizo yalitokana na vitu vya muda mrefu, si unajua, kwa sababu katika hustling zetu tulikuwa tunakaa muda mrefu bila kula na nini, unajua zile. Kwa hiyo hayo matatizo ni ya muda mrefu. Kama vidonda ni tatizo la muda ambao ukilipata it's gonna take you some time mpaka yeah, that's it. Kwa hiyo yani sio watu wasio na shaka kwamba Conboi ali man nakula kichizi.
Ni kweli?
So far unaendelea vizuri lakini.
I'm good, alhamdulillah, niko fresh.
Okay, tuende kwa Lunya. Lunya, Country leo anafungua duka. Wewe ni mshikaji wako kwa muda mrefu sana. Na najua nyie wasanii wakati mwingine mnavyokuwa labda mnataka kushoot na nini, mnahitaji kodi mpya na vitu kama hivyo. Unajua washikaji zako akina Mario na nini na vitu kama hivyo.
Ndio.
Unawaambia nini wasanii kupitia I Am Swag Store? Leo Country anafungua duka lake.
Unajua kwanza Bongo hapa sasa hivi kwenye swala la mavazi, maduka yapo mengi ya nguo, lakini choices, kila mtu ana choice yake, umeona eh? Na choice ambayo kama mimi hapa choice ambayo waga naipenda mara nyingi, waga napata shida sana kupata nguo sehemu nyingi yani ambazo watu wanauza na nguo, lakini Country ana choice, anajua kwanza anapenda kuvaa, umeona, muda mrefu sana. Yani mimi najua na Country kabla mimi sijui kuvaa. Country anajua kuvaa na mpaka leo anavaaga vizuri. Kwa hiyo anajua choice ya mavazi, anajua nguo gani itampendeza nani, umeona eh? Anaweza akakwambia kabisa bwana, nguo hii akija mtu fulani hapa lazima aichukue. Na kweli akaja mtu kwa sababu yani anajua, umeona. Kwa hiyo anajua mavazi. Kwa hiyo kikubwa Ni ile test ambayo yeye ameileta ni tofauti sana. Hata ukiangalia baadaye mkija mkizishoot, mkiona hizi nguo na the way kofia, viatu, choices yani ni tofauti na watu wengine wanavyofikiria, umeona? Kwa hiyo yes, inawezekana watu wengine pia wako sawa na watu wao ambao wanapenda vitu vyao, lakini pia Country amekuja na choices ambao sisi tunapenda.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo yes, watu waje dukani. Mimi kiukweli ninachoweza kuwaambia watu waje dukani sana. Kwanza sisi tutakuwa tunashinda hapa. Kwa kifupi, tupo sana.
Tupo sana. He.
Kuanzia mida fulani yani hapa yani mpaka saa 6 usiku tuko
Hadi saa 6 usiku tunakuwa tupo hapa.
Kwa meet and greet nini zote
hapa yani
Yeah, every day.
zinafanyika hapa.
yes, umeona tutakuwa tunauza hata na album zetu. Mimi nitaweka hard copy hapa.
Yes.
Ukija ukinunua sweet sheet moja nakupa na CD na
Unapata na CD. Yeah.
Hiyo ni bure.
isign nini.
CD.
Yeah.
Nakupa tu fresh.
Unapewa.
That's nice.
Umeona mwezi huu mmoja huu.
Yeah.
Unahisi kwa nini Country amewapendelea sana watoto wa kiume zaidi kuliko?
Zipo nguo za kike nyingi, angalia hapa.
Zipo za kike. Yeah, bro.
Kula chuma.
Hii hapa ni set ya kike kakaangu. Kula vyuma.
Vitu ambavyo huwezi kupata kokote.
Hapa watoto wa kike tu.
Zipo nyingi.
Wapo.
Vitu ambavyo huwezi kupata kokote.
Yeah.
Hiyo Country tupo tu, tunaomba tuiache.
Vitu ambavyo huwezi kupata kokote.
Zipo nyingi. Yeah, lakini ni vitu ambavyo kiukweli huwezi kupata sehemu nyingine. Yaani vitu ambavyo viko hapa ni vitu ambavyo vitapatikana tu hapa. Hicho ndio kitu ambacho watu wanatakiwa wazingatie.
Ndio tofauti.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.